Ni mchezo wake wa pili tangu amerudi Mwanza akitokea Dar es Salaam alikocheza na Azam. Kwa hiyo utaona Mbao wanahitaji matokeo, lakini kimorali ukiingia morali ya Mwadui inaonekana itakuwa juu kwa sababu wametoka kwenye ushindi. Unapopata ushindi unaamini kwamba nafasi inawezekana. Mbao lakini si wa kubeza kwa namna ambavyo wamekuwa wamecheza, na hasa leo ambacho nakitazama ni mabadiliko katika kikosi ambacho kocha Amri Said amefanya. Takriban wachezaji watano wapya ambao hawakuwepo kwenye mchezo uliopita leo amewaanzisha. Kwa hiyo huenda ikaleta kitu cha tofauti hapo uwanjani.
Bado kila mmoja hana nafasi ya kujitamba sana kwamba yuko salama mpaka sasa, japo Mbao alhamdulillah unaweza kusema hivyo, lakini pia Mwadui na wenyewe kutokana na mahala walipo shughuli wanayo pia bado, kwa sababu timu nyingi hazijaachana alama nyingi hivyo, kwa kila mmoja hapa atafanya vizuri. Uwanja ni mzuri na uko kwenye hali ambayo ukiambiwa kuna tamasha limefanyika siku mbili kabla hapa unaweza ukakataa kabisa, lakini namna ambavyo mpangilio ulikuwa mzuri wa shughuli hiyo umeacha uwanja kwenye hali nzuri kabisa, akiwa pamoja na referee Ali Simba kutoka Geita, kijana bado mdogo mdogo mrefu hivi, yeye ndo atakuwa katikati pale. Hakuna ubishani kwamba kinafuata CCM Kirumba, Al Hassan Mwinyi
Na kimsingi hata waandaaji wamiliki wa uwanja wamejitahidi. Unafahamu kwamba kwa misimu miwili iliyopita uwanja huu ulikuwa na matumizi mengi kwa sababu ulikuwa peke yake, kwa maana vilabu vyote vilikuwa vinategemea hapa. Lakini sasa baada ya kuja uwanja wa Nyamagana tunasema sasa watu wamepumzika, na ndio maana nyasi unaziona na ungekuja kama wiki mbili tatu kabla ya mechi ungeona kabisa ilikuwa ni msitu. Kwa hiyo wamejitahidi kuutunza.
watakuwa pale katikati, na kikosi cha Mbao ndo hiki ambacho kina mabadiliko. Bruno Thomas dakika za mwishoni mwishoni amebadilishwa, kuwepo kabisa kwenye lineup ya asubuhi, lakini Vubi ghafla kaanza yeye, alikuwa ameanza ameenda bench, alikuwa bench kaondoka kabisa, na hakuna mabadiliko mengine tofauti na hayo ya golikipa.
Na
Na
ukilinganisha na mchezo uliopita kuna watu kama Sylvester Chitembe hakuwepo kwenye mchezo uliopita dhidi ya African Lyon, lakini
Ali Simba aliyo katikati hapo, kijana mrefu ambaye atasaidiwa na mwanadada Grace Wamara, yeye anatoka Bukoba, na line 2 kwa ni Robert Luhemeja anatoka mkoa wa Mara, na Ludovic Charles kutoka hapa Mwanza yeye atakuwa pale nje. Mwadui pia kikosi chao kimekuwa ni kile kile, tofauti tu pengine Idi Mfaume Mobi kasogezwa kwenye eneo la kiungo mkabaji, tofauti ambavyo huwa anachezaga beki wakati. Lakini mabadiliko mengine ni Jean Marie Gurukushaka kusogezwa winga kushoto, na alikuwa akikaa kiungo mkabaji, pengine ni mfumo tu umebadilika, lakini wachezaji ni wale wale.
na
Naam, Ali Simba filimbi yake ndio inaashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kuanza. Mchezo kati ya Mbao FC dhidi ya Mwadui FC, CCM Kirumba jijini Mwanza. Mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa na mwenzangu Cuthbert Jafet kwa ajili ya kuhakikisha tu na wewe vile vile unatambua kiundani kutokana na kile unachokitazama, huwezi kutazama kibubububu hivi. Saidi Junior, mwamuzi ameacha Saidi.
moja kati ya akili nzuri sana ambayo ameifanya Saidi Junior, unapokuwa katika zone kama ile utulivu unahitajika. Imepigwa mpira, mabeki wakijua amezidi, matokeo yake ameamua kutumia nafasi vizuri. Maamuzi mazuri sana Saidi, anaipeleka Mbao mbele kwa goli moja.
Saidi Hamisi Saidi, wenzake wanamuita Saidi Junior, mapema mapema tu anaandika goli lake la 6 kwenye msimu huu. Alifunga mfululizo alipofika matano kama akastaki hivi, lakini sasa amerejea tena upya, anaiweka kambani shuti lile ambayo amelikimbilia mpaka mwisho. Kama atapiga cross hivi akapiga pale pale goalkeeper aliposimama Arnold Alfred Masawe, mpira ukaingia kwenye nyavu. Goli moja kwa Mbao FC.
Mwadui wanabidi wajitazame hasa katika uchezaji huu ambao wanacheza, hasa kwa upande wa ulinzi.
Babilas, David Mwasa, Amos Charles Kidakilo anaiweka ndani kule chini chini. Alma Nusra
Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Evaristi. Sijui nini kimetokea, labda alikuwa anakwenda kwa tahadhari ya kofia kwamba ameotea na ambacho ni kweli kimetokea, lakini ilikuwa nafasi nzuri, ilikuwa ni single touch kwa eneo kama hilo, lakini hata alivyokwenda hakuliangalia goli. Kwa hiyo bado kulikuwa kuna haja ya Evaristi kutulia na kuwa makini. Ni nafasi ya wazi ambayo unaweza kusema dakika hizi
ingiza ndani kule, nafasi ile imetuliwa kwa juu, wanasawazisha, wanasawazisha. Salim Aiyee, ilikuwa kana kwamba mpira unakwenda nje ule, na golikipa akaamua kusindikiza tu kwa macho uende, kumbe unakwenda kwenye nyavu.
Kwa namna alivyokwenda mchezaji huyu wa Mwadui ni unaona kabisa kulikuwa na mpango, kwa sababu pasi ya kwanza ilianza kwake, alafu mwenzake akampa katika mazingira ambayo mabeki ambao walikuwa hawako organized. Mpira umepita katikati, angalia namna alivyopiga. Kwa hiyo alijua nini anafanya, na hata alivyopiga umeamka kwa sababu beki aliweka mguu. Kwa hiyo amefanya maamuzi mazuri katikati ya mabeki na ameweza kufanikiwa.
Goli lake la 4 la msimu huu Salim Aiyee kwa na magoli yake matatu sasa anakuwa na 4 kwa janjanjanja. Mjoki pasi yake imekuwa fupi lakini bado anao Mbao. Naingizwa ndani kule Mjoki. Goal kick. Mwadui anakoswa koswa.
Ukiangalia hasa katika sehemu yao ya ulinzi kumekuwa hakuna mawasiliano, na hii sasa inaweza ikawa ni hatari hasa unapokuwa na wachezaji kama Evaristi.
Ya, lakini kwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kufunga. Salim Aiyee. Kipa anaanza kupata wasiwasi. Bado Girukushaka anaijaza tena ndani huku. Salim Aiyee anagonga kichwa. Babatiza ile ambayo amesukumwa wala was Kiango. Saidi Vincent Filipo Mayombe anaijaza ndani huku. Kamata uzuri golikipa Arnold Masawe. Faume Jahuki Pastory Athanas ule. Saidi Junior anakomba mtu. Saidi Junior anababatiza mpira ule. Joki Amim Abdul Karim. Filimbi tayari ishasikika. Kwa tayari alikuwa amekwisha kuotea. Inaonekana Mjoki ndo alikuwa kwenye offside mapema.
Na ni wazi ni Saidi.
Pastory Athanas kajitangulizia kwa mbele mwenyewe, anaijaza ndani huku, nafasi kwa Saidi. Mwamuzi anakataa au anasemaje? Ndiyo, mwamuzi amekataa.
Kwa namna alivyojiposition Saidi, ilikuwa bado alitakiwa kutazama mwenzake.
Salim Aiyee anaijaza ndani kule, gonga kichwa kile, penda nje. Goal kick. Kwa nafasi nzuri ya kupata goli la pili kwa Mwadui.
Na mpigaji ameamsha macho vizuri, kama kwa katika zone kama hii tunatarajia mshambuliaji uwe mtulivu na kufanya maamuzi sahihi, lakini amepiga kichwa kuangalia goli liko wapi, na bado anabakiza matokeo kuwa vile vile 1-1.
Kwa alipotoka Saidi Junior, shughuli ilikuwa shughuli, na alipokosa tu kuna wenyewe akakoswa koswa mara baada ya wenyewe kuwa offside kule upande wa pili. Otu jina la mtu anaitwa Otu Joseph Samuel, rafiki jina la bendi, ambaye amenyanyua mguu ule. Dimobi hajakataa, ila anasema sio kwa hapa, ni kwa pale.
Na ukiangalia wachezaji ambao
Kana kwamba ile eneo analoonyeshea kidole linaruhusiwa kufanya alichofanya.
na ukiangalia rafu ya mwanzo ambayo ilimpa kadi Ngalema ilitokana na Mobi. Kwa hiyo ndio maana wachezaji wote wamekwenda kumwambia hapana, mbona pale ulitoa, hapa hukutoa. Lakini
Ili kama kuna watu walichelewesha muda. Naam, dakika 45 zimemalizika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na ndio hivyo 1-1 kwa kila timu mpaka sasa. Aiyee Salim Salum akisawazishia Mwadui mara baada ya goli la mapema tu lililofungwa kwenye dakika ya 6 hivi na kijana Said Khamis Said Junior, tumbukiza ile cross ya moja kwa moja na ikamkuta kijana Saidi Hamis na ukaenda moja kwa moja nyavuni na kuandika goli la kwanza kwa Mbao FC kwa leo na goli lake la 6 kwa msimu huu. Kijana huyu anaonekana sasa anaanza kurudi kwenye kasi yake ya ufungaji, na ni bwana mdogo kabisa hata ukimtazama. Kwa ni moja kati ya mazao bora ambayo tunategemea kwenye timu za vijana kuanzia za kiumri, maana 23 bado hana.
kwa namna ya uchezaji wa Said Junior huenda ikampa faida nafasi kubwa.
Na hili ni goli ambalo goalkeeper aliona kama mpira unakwenda nje hivi, kwa kana uacha utoke apige goal kick, akajikuta ameitwa kati. Pigwa nzuri sana ile na Ot Samuel, kababatizwa ile kama inapelekwa nje, kaenda kudundia ndani na kuisawazishia Mwadui FC, goli likifungwa na Salim Aiyee. Na hivyo mpaka wanakwenda mapumziko, Mbao FC goli 1 na Mwadui FC Goli moja. Nam, nikukaribishe tena katika kipindi cha pili mtanange wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Yes, kati ya Mbao FC wakicheza na Mwadui FC, ndo tunaingia kwenye kipindi cha pili, wakati Mbao wakiingia na goli lao moja walilopata kipindi cha kwanza kama ilivyo kwa wenzao Mwadui. Nami ni Pasco Kabombe, niko na mwenzangu hapa Cuthbert kuhakikisha tu kwamba mambo yanakwenda sawa sawa kwenye kipindi cha pili, dakika 45 ambazo kila mmoja anakuja kutafuta alama tatu sasa.
Naam.
Richard Mayombia pita nao Hamimu Abdul Karim acheza goalkeeper anakwenda nje. Kona
Soni nzuri Amimu Abdulkarim anatumia kwa sababu yeye ni mpigaji wa mguu wa kushoto. Nafasi aliyopo kwa namna vyovyote angepiga mpira basi ungekwenda golini. Ametumia nafasi hiyo na ndio faida.
jaza ndani kusaidi Junior. Goal kick.
Hii ndio faida ya kutokea pembeni, kwa sababu ukiangalia sehemu midala za ulinzi kwa katikati zote zinaonekana kuwa na watu ambao ni wapambanaji, lakini pia ni ngumu. Kwa hiyo unapotumia pembeni ina maana unawafanya wa switch nao kuufuata mpira ulipo.
Miraji Musa Maka. Otu na Mwasa, Mwasa anaiondosha. Bado Mwadui wanatafuta jambo lao hapa. Ondosha Amos Charles. Kauondosha ndani. Hamim kapita nayo Mayombia, lakini kuna filimbi ya mwamuzi. Ipo chini Otu. Otu Joseph Samuel.
Bila shaka katika kupambania mpira kuna jambo huenda likawa limemsibu kwa sababu kwa namna walivyokuwa wanacheza Mbao walikuwa wanatumana, mtu anakwenda kwa wakati, kwa hiyo huenda kuna kitu kimetokea, lakini ndio hali ya kimchezo pia.
Matabibu tayari ameshafika uwanjani kwa ajili ya kumpatia matibabu. Upande wa pili waandishi huku akiendelea kuripoti kwenye vyombo vyao vya habari pia. Ile tik-tak iliyopigwa ile najikuta imepiga vitu vingi zaidi ya mpira kwa kupelekea maumivu kwa bwana Otu Joseph.
Alipokwenda Azam hakupata nafasi.
Na alienda Azam kipindi fulani, ila nafasi haikuwa nzuri kwake. Amos Charles anaweka ndani huku, nafasi ile, goli la pili, Pastory Athanas. Pastory Athanas anawanyanyua kwa mara nyingine vijana na mashabiki wa Mbao FC ya Mwanza. Imepigwa cross kutoka kushoto kule na Amos Charles Kidakilo, kakutana na Pastory Athanas anaumalizia kwenye nyavu.
Hii ndio faida ya kuwa na mchezaji mwenye mbio kama Atanasi. Angalia marking aliyoifanya kwa kujua kwamba mwenzake anakimbia kwenda ndani, yeye alichofanya ni kupita katika upande wa pili. Angalia anavyohama. Kwa hiyo hii ndio nafasi ambayo nimekuwa nikisema kwa mtu kama Atanasi mwenye mbio asipate kazi kubwa ya kukimbia na kutengeneza, yeye apite apewe nafasi ya kufunga, na ndicho ambacho kinatokea. Atanasi anaiongezea goli jingine timu ya soka ya Mbao. Hii ndio faida ya kuwa na mtu atakayesimama pale na kufanya maamuzi kama haya.
Goli ni moja tu kwa wageni. Kirukushaka inawekwa ndani ndefu huku, gonga kichwa kile. Mabeki ambao alijisahau akamwacha mtu akaruka peke yake, kichwa kile kilichopigwa na Otu Joseph kikaenda nje.
Katika mazingira kama haya bado kunaonekana, angalia, mshambuliaji wa Mwadui alikuwa wa kwanza kuruka, kwa maana ilitakiwa Mwasa kwa
Saidi Junior aupoteza Saidi. Otu anapambana na nguvu, anajaza ndani huku, Aiyee, unaweza kusema hujajaa sawa sawa kwenye mguu wake.
pamoja na kutojaa vizuri, lakini bado alikuwa na uwezo wa kutulia na kuangalia wenzake wawili walikwisha fungua na kuja, kwa maana angeweza kuturn na kutoa nafasi kwa mtu akafanya shooting akiwa hajasongwa, lakini pia alichokifanya si kibaya, kwa sababu tunatarajia afanye kitu.
Otu katengenezewa tena nyingine. Kaa uzuri David Mwasa. Matambara ile alivaa bure bure. John Elias Kasanzu. Maka. Naondosha. Amenyanyua mguu wake ule.
Jazwa ndani, kitu ambacho alikuwa analalamikia Mwadui kwamba wakati anaipiga ile Miraji Maka, pengine labda mtu aliunawa. Saidi Junior amerejeshewa tena. Saidi anaweka ndani nzuri sana ile na babatiza. Bado Ibrahim Jole ameweka pembeni kule kwa Amos Charles. Saidi Junior anajitengenezea, babatiza, anakamata goalkeeper Masawe.
Na upige kwenda hapo hapo. Huwezi kufanya maamuzi tofauti ama kikatokea kitu tofauti katika hali kama hii.
Otu anaijaza ndani huku, Irakoze cheza, goalkeeper anautoa. Bruno Thomas kati ya mkono huko juu, mwamuzi kama mkono uko juu tafsiri yake inakuwa ni offside. Ruka kichwa Irakoze, lakini goalkeeper naye akaruka kukata. Ndio 90 za kucheza. Siame. Hey, sasa kimo chake na leruka naye shughuli kweli kweli.
Bado kuna kitu mwalimu ambao anatakiwa kufanyia kazi, hasa unapokutana na wachezaji wenye vimo. Haina haja ya kutaka kucompete nao kwa maana ya kucheza mipira ya juu. Tutulie, tucheze kwa nafasi ili tuweze,
Ameshika kadi mwamuzi, ilipotokea faulu ya kupuliza, lakini muonekana sasa amepuliza na kama anaandika jambo. Ya tuone kwamba ni faulu mwadhibu mtu au anaona huyu anapoteza muda, lakini kesha iandika kabisa na anaambia hebu mtibieni kwa nje. Na kama ni kadi basi itakuwa ni kwa Frank John Magingi ambaye ndo aliruka naye kati kwa mara ya kwanza, ndo Amri Said anaonekana kusimama, ndio faul wenyewe, na dhahiri alicheza faul Frank John Magingi. Kati Amri Saidi amesimama kwa mara ya kwanza na kutoa maelekezo, alikuwa amekaa tu.
na huenda ikawa imani ilikuwa ndogo. Unajua muda mrefu hakuonekana tangu timu inafanya warm up. Kwa hiyo
Bruno Thomas. Na dakika 90 zikimalizika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, alama tatu muhimu zikienda kwa wenyeji Mbao FC, na hii inaendelea kuweka kwenye alama nzuri.
na kwa matokeo haya sasa ambao anafikisha pointi 24 ambazo zinamsogeza katika nafasi nyingine, lakini Mwadui anaendelea kubaki na pointi zake 17. Kwa hiyo Mbao ametumia uwanja wake wa nyumbani vizuri, ukizingatia mchezo uliopita hakuweza kupata matokeo ya pointi 3, akipata pointi 1, lakini sasa inaonekana kana kwamba grafu inapanda, kwa maana alitoka kufungwa akasale, matokeo yake ameshinda. Tusubiri mchezo unaokuja anaweza akafanya nini? Je, itapanda ama itashuka kama ilivyokuwa mwanzo?
Hili ni goli la Saidi Hamisi Saidi Junior, goli la kwanza la mchezo wa leo kwa upande wa Mbao FC, akituliza na kumalizia vizuri tu, kiwaacha hana mbwembwe sana katika kushangilia, pamoja kwamba ndio mfungaji bora wa timu ya Mbao mpaka sasa akiwa na magoli 6. Salim Aiyee akaja akasawazisha kipindi kile kile cha kwanza, na hivyo wakaenda mapumziko kila timu ikiwa na goli moja. Ilikuwa ni furaha ya kusawazisha kwa wakati ule, na baadaye ndipo ambapo kilitokea cha kutokea. Amos Charles akamimina majaro moja nzuri huku ikakutana na Pastory Athanas na kumalizia mpira ule, na moja kwa moja akaweka kimiani na kuiandikia timu yake ya Mbao FC goli la pili, na likiwa ni goli lake la pili pia Pastory Athanas. Na hivyo wakitoka na alama zao tatu uwanja wa CCM Kirumba na kuipatia alama tatu timu yao. Mwenzangu hapa alikuwa ni Cuthbert Josephat Medi Pasco Kabombe. Dakika 90 zikimalizika, Mbao FC magoli 2, Mwadui FC goli 1.
Mtazamaji.
Mchezo umekamilika katika uwanja wa CCM Kirumba na hatimaye timu ya Mbao sasa, ukianza kuangalia kiukweli, alama tatu zimekuwa ni muhimu na zenye faida kwa upande wao baada ya ushindi wa magoli 2-1. Lakini nipo na nahodha David Mwasi pamoja na Obi ambaye nipo naye hapa moja kwa moja kuja kuzungumzia kuhusiana na mchezo wenyewe. Nikianza na Mwasi. Mwasi, katika mchezo wa leo ilionyesha nafasi nyingi mmetengeneza, lakini mmetumia chache licha ya kwamba mmeshinda magoli mawili.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, imeweza mchezo salama. Cha pili tumecheza mpira, tumepata nafasi nyingi, tumetumia nafasi mbili.
Kwa hilo tu kwenu nyinyi mnaona kuna mapungufu yapi? Nafasi nyingi afu mnatumia nafasi mbili pekee.
Mimi nadhani kocha yupo ameona tatizo, kuna tatizo la ufundi pale. Mechi ijayo tutarekebisha, pata ushindi mwingine.
Asante sana.
Asante.
Lakini nipo na Idi Mobi kwa upande wa Mwadui. Mchezo wa leo inaonyesha kabisa kwa upande wenu, hasa katika safu ya ushambuliaji ambayo mwenyewe ndio ulikuwa ukiongoza pia wachezaji wenzio, mambo yalikuwa hayajaenda vizuri kwa upande wenu. Nini hasa ilikuwa tatizo?
Mimi nadhani kwa mchezo wa leo hatukuwa na bahati kwa sababu ukiangalia tumeweza kutengeneza nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia. Tuwape hongera wenzetu, wametengeneza nafasi, wamezitumia vizuri.
Kama kiongozi uwanjani, kuna wakati mwalimu alikuwa anawasisitiza sana wachezaji wenzio kwamba kaba kaa katika nafasi, uwe katika jukumu lako, pengine uliendelea kuwasisitiza kuhusiana na hilo.
Ndio tunaendelea kusisitizana kwa sababu tunapokuwa uwanjani na tempa inakuwa inapanda. Kwa hiyo ni lazima tunakuwa tunakumbushana, ni majukumu ya walimu pia na manahodha kuongoza jahazi vizuri.
Asante sana.
Shukrani.
Naam, ni kwa upande wa nahodha huyo wa Mwadui FC, lakini nipo na mwalimu Amri Saidi kwa upande wa Mbao. Mwalimu, wakati mchezo huu unaanza tu tulikuwa tunasema kwenye benchi hauonekani, lakini baadaye ukaja kutokea. Nini hasa ilikuwa sababu? Ulikuwa umekwama kwenye foleni?
Na mimi tatizo kubwa lilikuwa nafikiri nilikuwa naumwa jino, nilienda hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya marekebisho, lakini bahati nzuri wakaniambia saa hizi ni mchana mpaka kesho asubuhi niwahi kutoa. Hilo ndio tatizo, lakini jino liko fresh bado linasumbua, lakini kama kocha lazima nisimamie majukumu yangu.
Kwa hiyo jino limepona na muda wote. Leo ni moja kati ya siku ambayo hujasimama kabisa, umesimama dakika za mwishoni kabisa kuelekeza wachezaji. Hii si kawaida kwa upande wako.
Ni kweli sio kawaida, lakini mimi sina pressure na mechi sababu mechi pressure ishaisha ya mechi. Timu yangu haiko kwenye position mbaya, iko kwenye position nzuri na ligi bado haijaisha, na sijaribu kusimamia hiyo performance ya timu yangu ili kufika hapo. Leo kocha wangu wa magolikipa ambaye alikuwa yupo kwenye mchezo muda mwingi, na muandaa na yeye namjenga kama msimamiaji aweze kuzoea na aweze kugundua mimi nini nahitaji, na mimi mwenyewe nampa message anazipeleka zinafika. Vijana wamefight, tumepata matokeo.
Na kwenye kikosi mwalimu umeongezewa mwalimu msaidizi Ali Bushiri. Vipi kwa upande wa swala hilo, upo tayari kufanya kazi kwa pamoja sasa na kuifanikisha Mbao isonge mbele zaidi?
Mimi kama mwalimu naona ni vyombo vya habari, sifanyi kazi na vyombo vya habari, mimi nafanya kazi na uongozi. Uongozi ulishawahi kufika ukanipa taarifa, lakini nikawaambia kwa hilo sikubaliani nalo kwa sababu nyinyi ndio mmekaa mmepanga bila kuja kukaa na mimi. Kwa hiyo mwalimu Ali Bushiri ana level yangu leseni B na mimi nina leseni B. Sasa nani anakuwa chini au nani anakuwa juu? Hapo mimi naona ni vitu vya kiunafiki tu na majungu majungu, kwa sababu hata mimi nisingekubali kwa sababu yeye ana leseni B na mimi nikafanya naye leseni B. No, niliwaambia tutafute mwalimu mwenye leseni A level ya juu ili mimi niwe assist kwa sababu najifunza. Umenielewa eh? Au nitafuteni mwalimu mwenye leseni C. Wakakataa, na nilimtaja mpaka Kaijage, nilimtaja mpaka Sande Kayuni, nilimtaja mpaka mwalimu huyu Mshindo Msolla, wako juu waje kufanya kazi, mimi nitakubali kufanya assist. Au tafuteni kocha kutoka nje, mimi nita assist, kwa sababu kusaidia pia ni kujifunza. Lakini hapo kuna vitu tu vya kimajungu majungu. Kwa kweli, kwa hali kama hiyo kazi inakuwa inaharibika. Kama sasa hivi nipo kwenye kazi, lakini morali yangu kikazi haipo kama mwanzo.
Kwa uko tayari kumwachia mwalimu Ali Bushiri sasa timu, kwa sababu hamwezi kuwa katika daraja moja, ujifunze kitu hapo.
Niliwaambia viongozi mimi niko radhi wanitafutie mafao yangu, nimpe funguo ya nyumba, wanitafutie nauli ya gari niende, Ali Bushiri abaki, a maintain hiyo performance ya timu aendelee kwenda nayo juu.
Mafao unazungumzia ni yapi?
Yakiwepo mshahara na nini, marupurupu madogo madogo. Sana sana ni mshahara, mna marupurupu mengi.
Mshahara wa muda gani mwalimu?
Mimi mpaka sasa hivi sijapata mishahara kama miwili, lakini naona mazungumzo yanaenda vizuri na viongozi. Nimezungumza leo vizuri na katibu mchana saa 8 nilikuwa kwenye kikao. Nafikiri nasikiliza jibu litakalotoka kwao.
Asante sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru.
Na lakini kwa upande wa mwalimu wa Mwadui FC pia yuko hapa Ali Bizimungu. Mwalimu, katika mchezo wa leo ulikuwa unawasisitiza vijana kwamba wawe na marking nzuri zaidi, lakini mwanzoni tuliongea ukaniambia kwamba unataka Mbao wacheze mchezo wako, imekuwaje?
Unaona, nikizani sina kikosi kipana sana. Na nikizani hivi nacheza mechi nyingi sana na wachezaji wanapungua sana. Kama leo kwa mapungufu mingi sana. Sasa nimepana majukumu, nimepana maelekezo, lakini hawajatendea kazi. Ni lazima watoto wengi uwanjani walikuwa wanapoteza lengo lao, na ni lazima mimi kama mwalimu ni wakumbushe cha kufanya. Na nikizani mechi ya leo ndio ya kwanza tunaruhusu magoli kirahisi sana. Kirahisi sana. Juu tumeanza na mtu mwenye hazoei kucheza kwenye stopa. Alikuwa akipoteza nafasi yake. Frank akiruka juu nakutana mwingine iko kwa mbali. Nikajaribu kuchange, lakini na Frank leo kwa vizuri kama ilivyo kama siku zingine. Ndio kusema kama yeye na Ngeveke wanazoeana sana. Kuchange kumkosa Ngeveke uwanjani ilikuwa shida sana. Kumkosa Seseme pia Chaze hayuko, kutoa wachezaji wengine wenye hawapo. Ndio kusema kama ilikuwa ngumu sana kuelekeza wachezaji wenyewe siku nyingi hawachezi.
Wachezaji kadhaa ambao umewataja wapo kama Chazi Hafia, tunajua kabisa kwamba aishaondoka, yupo katika kikosi chako sasa. Kuna maboresho yote ambayo umeshayafanya kuhakikisha kwamba katika mechi ambazo zinafuata basi hizi kasoro ndogo zinatoka?
Nikukosoe kwanza, Chazi bado mchezaji wa Mwadui. Juu hakuna mwenye amemruhusu na hadai kitu kwa Mwadui. Anadai mshahara mwezi mmoja, hajakuwa hata miezi mitatu. Hakuna timu imemsajili yenye na haki. Chazi bado mchezaji wetu.
Kwa hiyo KMC ya mwaka mmoja inakuwaje?
Ya KMC ni wanahitaji hivyo, wanataka hivyo, wamefaa, wamemsaini, lakini na kizani hajapata chochote. Ni kusema watutie kwenye pressure, lakini Chazi hajapata kitu kia KMC.
Kwenye pressure kuna picha mtandaoni na anapewa jezi mwalimu.
Sasa wewe msubiri kama atacheza kwa KMC.
Mimi nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.